Seneta wa zamani mstaafu wa Marekani Mike Enzi aliyekuwa akiwakilisha Wyoming kupitia chama cha Republican amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 77. Msemaji wake wa zamani amesema Enzi alifariki dunia Jumatatu akiwa amezungukwa na familia yake pamoja na marafiki. Alikuwa amelazwa hospitalini kwa kuvunjika shingo na mbavu baada ya kupata ajali ya baiskeli karibu na Gillette siku ya Ijumaa. Taarifa za awali za polisi zinaeleza kuwa hakuna ishara yoyote kwamba kuna mtu alikuwa karibu yake au kuhusika wakati wa ajali. Enzi aliyefahamika sana kwa kusisitiza kuwafikiana katika masuala yenye kuleta upinzani na kuhakikisha miswada inapitishwa. Watu 57 inaripotiwa kuwa wamezama maji katika mwambao wa Libya, ikiwa ni kiwango kikubwa cha karibuni cha vifo vya wahamiaji waliokuwa wakijaribu kwenda Ulaya. Mkuu wa shirika la kimataifa la wahamiaji IOM nchini Libya, Federico Soda, amesema kwamba amesikitishwa sana na tukio hilo. IOM inaeleza kuwa walionusurika wamewaeleza maafisa wake kwamba wanawake 20 na watoto wawili ni miongoni mwa waliopoteza maisha. Sababu ya ajali karibu na bandari ya Libya ya Khoms bado haijafahamika. Boti zinazoondoka Libya kuelekea Ulaya kwa kawaida huwa zimejaa sana na kuondoka usiku ili kuepuka kuonekana na kikosi cha ulinzi wa baharini. Hali ya hewa kuwa tulivu imesababisha kuongezeka kwa idadi ya boti zinazojaribu kuvuka bahari ya Mediterranean kutoka Afrika Kaskazini. Inakadiriwa mpaka sasa watu 1,100 wameshafariki dunia kwa mwaka huu, ikiwa ni mara mbili ya idadi ya vifo vya mwaka jana 2020. Hali imezidi kuwa tete nchini Tunisia Jumanne, siku moja baada ya vikosi vya usalama kuzuia spika wa bunge kuingia katika jengo saa kadhaa baada ya Rais Kais Saied kumfuta kazi waziri mkuu Hichem Mechichi na kulifunga bunge kwa siku 30. Wananchi na jumuiya ya kimataifa wanatoa wito kwa rais kuanza majadiliano na pande zote kutanzua mzozo huo wa kikatiba nchini humo. Polisi waliingilia Jumatatu kuzuia ghasia nje ya jengo la bunge la Tunisia baina ya wabunge kutoka chama kikuu cha Ennahda na waandamanaji wanaomuunga mkono rais. Baadhi yao walishangilia uamuzi wa Rais Saied huku wengine wakimshutumu kwa kutumia madaraka vibaya. Vyama vingine viwili vikuu bungeni pia vimeita uamuzi huo kuwa ni mapinduzi, madai ambayo rais anayapinga. Hatua hiyo imefuatia baada ya wiki kadhaa za hali mbaya ya kisiasa nchini humo iliyosababishwa kwa kiasi fulani na hasira kwa umma juu ya namna serikali inavyoshughulikia janga la COVID-19. Na Korea Kaskazini imeadhimisha miaka 68 ya kumalizika kwa vita ya Korea siku ya Jumanne. Katika mji mkuu wa Pyongyang, watu walitoa heshima zao kwa kiongozi wa zamani Kim wa Pili Sung na Kim Jong wa Pili ambao bado wanaendelea kupatiwa heshima kubwa ndani ya Korea Kaskazini. Utamaduni wa kurusha maua katika sanamu na picha za viongozi hao katika sikukuu kubwa na maadhimisho ya siku muhimu hufanyika kote nchini humo. Idadi kubwa ya watu walipanda kilima cha Mansu katikati ya Pyongyang na kuweka maua na kuinama mbele ya sanamu kubwa ya viongozi hao. Kundi la watu pia lilitembelea makaburi ya mashujaa wa vita ya ukombozi yaliyopo nje ya Pyongyang kutoa heshima zao. Kiongozi wa sasa wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alionekana katika televisheni ya taifa akitembelea makaburi katika saa kadhaa za awali siku ya Jumanne.